Karibu sana mpenzi mtazamaji wa vipindi vyetu kutoka hapa Nechacare. Leo nimekuletea kipindi ambacho tutajifunza jinsi ambavyo unaweza ukaondoa sumu kwenye matunda, mboga mboga na nafaka kwa 100%. Tunafahamu wote umuhimu wa kutumia matunda pamoja na mboga mboga katika afya zetu, kwa sababu unapozungumzia afya njema huwezi ukakwepa kuzungumzia matunda, huwezi ukakwepa kuzungumzia mboga mboga. Na bahati mbaya ni kwamba katika ulimwengu wetu uliojaa biashara mbalimbali, biashara ya vyakula pia ipo na imepelekea kwamba matunda mengi na nafaka nyingi pamoja na mboga mboga nyingi zimekuwa na sumu nyingi ambazo zinatumika katika kukuzia, katika kutunza visiharibike, lakini pia wakati mwingine hata katika kuivishia hivyo vyakula ili viweze kuiva haraka, hasa katika matunda nikizungumzia. Ukitaka kujua kwa undani zaidi kuhusiana na sumu ambazo zinatumika katika vyakula hivi, zipo sumu za aina tatu ambazo nimezizungumzia vizuri katika makala yangu. Unaweza ukasoma kwenye linki hapo chini, nitakupea kwenye Facebook, utasoma vizuri jinsi ambavyo zile kemikali zilivyo. Lakini katika video hii nitakwenda moja kwa moja kuzungumzia njia ambazo unaweza ukatumia kuondoa sumu na kemikali zote kwenye chakula. Mezani hapa nipo na vitu kadhaa ambavyo nitaenda kuvielezea, lakini vitu vyote hivi vimegawanyika katika njia mbili ambazo utazitumia katika kuondoa sumu katika mboga mboga na katika matunda. Hapa mezani nina hii kitu inaitwa baking soda. Nina hii inaitwa baking powder. Alafu nina hii sabuni ambayo imewekwa maji tayari kama unavyoiona. Alafu na hii sabuni ambayo bado haijawekwa maji, tunasema ni concentrated. Sasa hizi ni njia mbili. Kwa hiyo kuna njia moja ya kutumia sabuni, alafu kuna njia nyingine ya kutumia hizi poda. Sasa nitazungumzia moja moja, naomba nisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini sana. Njia ya kwanza ni kutumia baking soda. Ninasema baking soda na sio baking powder. Hivi vitu viwili vinataka kama kukaribiana kufanana, lakini havifanani na matumizi yake ni tofauti. Leo nataka tuzungumzie baking soda. Unatakiwa kutumia baking soda. Ukienda kununua dukani, hakikisha imeandikwa baking soda, au unaweza ukasoma hapa imeandikwa bicarbonate of soda. Bicarbonate of soda. Hata kama sio brand hii ya Simba, lakini unaweza ukapata hata brand nyingine, lakini hakikisha kwamba hivyo nilivyovisema, baking soda au bicarbonate of soda ndivyo ambavyo vimeandikwa kwenye hiyo product. Kwa hiyo hiyo ndio ambayo tutaitumia. Hakikisha kwamba baada ya kuwa umeshaandaa matunda yako, umeweka kwenye chombo kikubwa, unachukua kijiko kimoja cha baking soda, kijiko kimoja cha baking soda, alafu kijiko hicho unaweka ndani ya huo mchanganyiko wako, kama ni matunda au mboga mboga. Halafu baada ya hapo unasubiri kwa dakika 15 hadi dakika 20. Dakika 15 mpaka dakika 20. Huo muda unatosha yale matunda na zile mboga mboga ziweze kuchanganyikana na ile baking soda yako ili kuweza kuondoa zile kemikali ambazo zinaweza zikawepo kwenye mboga mboga au hizo matunda. Hii njia imethibitishwa kitaalamu katika tafiti mbalimbali na inafanya kazi kwa 98%. Kwa hivyo ni njia ambayo itakusaidia kuondoa makemikali hayo, lakini zingatia maelekezo ambayo nimekupatia. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili ni kutumia sabuni. Hii sabuni imetengenezwa maalumu kwa ajili ya kufanya kazi hiyo. Haifanani na sabuni zingine ambazo unazifahamu, sabuni za kufulia au sabuni za kuoshea vyombo au sabuni gani. Hii ni sabuni maalumu kwa ajili ya kuoshea mboga mboga, kwa ajili ya kuoshea matunda na kwa ajili ya kuoshea nafaka. Sasa hii sabuni inapatikana katika chupa kama hii, inakuwa ni chupa ya lita 1, ambayo hii chupa ya lita 1 hautumii kama ilivyo hii sabuni, ila unaichanganya na maji ili kupata sabuni nyingi zaidi, kwa sababu hii ni sabuni ambayo ni concentrated. Kwa hiyo ili uweze kuitumia unaiwekea maji, inakuwa nyepesi kama hivi ili uweze kuitumia. Kwa hiyo kwa sabuni kama hii lita 1 unaweza ukachanganya na maji ukapata hadi lita 10 za sabuni, ambayo hiyo sabuni sasa unaweza ukaitumia nyumbani au ukaitumia kwa ajili ya biashara. Kwa hivyo jinsi ya kutumia hii sabuni, ukishakuwa umeshapata umeweka kwenye maji kama hivi, kuna formula maalum ambayo kwa mtu ambaye anahitaji nitamuelekeza. Lakini ukishaweka maji kama hivi, hii chupa inakusaidia wewe kuweza kutumia hiyo sabuni. Kwa hiyo baada ya kuwa umeweka matunda yako au mboga mboga au nafaka kwenye chombo, unaweka sabuni, unanyunyiza kidogo kama ambavyo unaona, unanyunyiza kidogo, halafu unaweka maji ya kutosha. Ukishaweka maji unasubiri kama dakika 2 au dakika 3. Baada ya hapo unaosha kwa maji mengi. Basi inakuwa ni hivyo tu. Kwa hivyo baada ya kuwa umeosha, uzuri wa hii sabuni ni kwamba hayo maji ambayo umeyatumia kuoshea unaweza ukayatumia pia katika matumizi mengine. Unaweza ukayapeleka bustanini kwako ukayatumia kama mbolea. Ni mbolea nzuri sana kwa mimea na kwa maua. Tofauti na sabuni zingine ambazo kama ukiweka kwenye mimea au kwenye maua inaweza ikaharibu mimea ikafa. Lakini pia sabuni baada ya kuwa umeshatumia unaweza ukatumia kuoshea vyombo, unaweza ukatumia kupigia deki, unaweza ukatumia kwa matumizi mengi. Kwa hiyo pia ni njia nzuri ya kushika uchumi wako usikupelekeshe kwa kutumia hiyo sabuni. Kitu kingine kizuri ni kwamba hii sabuni ni nzuri sana kiafya, yaani haisababishi matatizo ya kuhara kama ambavyo ungetumia sabuni zingine. Lakini pia hii sabuni inaweza ikazifanya mboga zikawa hai vizuri. Kwa mfano kama hii mboga ambayo unaiona sasa hivi, wakati naiosha ilikuwa imenyauka, nimeitoa dukani muda mrefu, kwa hiyo imekaa imenyauka. Lakini baada ya kuwa imeoshwa inaonekana kunawiri tena. Kwa hiyo sabuni inafaa sana hasa hata kwa wale wafanyabiashara. Kama unadhani mboga zako unataka kuzitunza vizuri, unaziosha kwa sabuni hii na unakuta zile mboga zinakuwa zinarudi katika uhai wake, zinachangamka, zinaonekana vizuri. Kwa hivyo hii sabuni haitoi maji kwenye mboga mboga kama ambavyo sabuni zingine au vinegar zinafanya. Kwa hiyo hii sabuni ni nzuri zaidi kuliko vinegar. Na uzuri wake mwingine ni kwamba inachukua muda mfupi ukilinganisha na matumizi ya baking soda kama ambavyo nimesema. Kwa hiyo hii inatumia dakika 20, hii inatumia dakika 2 mpaka dakika 3. Nadhani pia ni time convenient. Kwa hiyo kufupisha somo letu la leo, tumejifunza kwamba mboga mboga na matunda ni muhimu, lakini bahati mbaya zina kemikali. Ila kuna njia mbili za kuondoa kemikali kikamilifu kutoka kwenye mboga. Njia ya kwanza kutumia baking soda, na njia ya pili ni kutumia sabuni maalumu ya kutolea sumu na kemikali kwenye mboga mboga. Ukihitaji baking soda unaipata kwenye duka lolote lile, maduka ya mangi utapata. Ukitaka hii sabuni tuwasiliane mahali popote ulipo, pia unaweza ukaipata. Ni rahisi, ni salama, ni yako. Karibuni sana Nechacare, tunawapenda.